Watazamaji wa KTV TZ Online, ni katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambapo mtoto wa miaka 4 amefariki dunia baada ya kutumbukia katika shimo la karo huko Sebleni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Hassan Nasir amemtaja marehemu Ramadhan Juma kwamba ametumbukia katika shimo hilo siku ya tarehe 19 mwezi huu na kusababisha kifo chake, na hapa anatoa wito kwa wananchi kuhusiana na utaratibu wa kuwahifadhi mashimo ya karo.
Mtoto Ramadhan Juma Hamid miaka 4 Mshirazi Sebleni amefariki dunia baada ya kutumbukia ndani ya shimo la karo. Kikosi cha zimamoto kwa kushirikiana na wananchi wa pale walishirikiana na kufanikiwa kumuopoa mtoto na amefanyiwa postmortem, amezikwa. Nimeelekeza upelelezi ufanywe vizuri, ikiwezekana huyu mwenye karo ashtakiwe. Na tuendelee kuambia wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, kuchimba mashimo ovyo, kuchimba karo ukaziacha wazi, watoto na watu wengine wakapata madhara, hilo ni kosa la jinai, tutakupeleka mahakamani.
Kamanda Nasir pia amemtaja marehemu Idi Ali ambaye ameshambuliwa na wananchi wenye jazba huko Jang'ombe na kusababisha kifo chake.
Saa 11 huko Jang'ombe, Idi Alhamisi miaka 27 ameshambuliwa na watu ambao wameichukulia sheria mikononi na amefariki. Upelelezi unafanywa kuwapata watu ambao waliamua kuyaondosha maisha ya huyu kijana kwa sababu ya jazba zao.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.